Yes bana, mambo vipi na kwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, mimi ni Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera Samira. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani kama kawa, au sio? Juzi nilitoa comment nikasema sikuona Omari akipewa company na wasanii wakubwa. Kwenye show Omari kulikuwepo na The Mafik, alikuwepo Platform, alikuwepo Lone Boy, alikuwepo Young Lunya, alikuwepo JAIVAH, alikuwepo Chino Wana Man. Nikasema wale ni wasanii average, ni wasanii ambao ni wadogo kwa Marioo. Lakini kama tunavyojua huwa inatokea company ya wasanii wakubwa. Sijazungumza kuwalaumu. Sikuwalaumu kwamba wamekosea. Moja ya wasanii ambao wanatoa company kwa wenzao ni Marioo. Hiyo wala hatuwezi kulipinga. Yaani nikikwambia leo hesabu show ya msanii gani Omari hakuhudhuria, Marioo hakuhudhuria, sio tutataja show gani? Nikasema ili tuweze kukuza hii industry ya Bongo Flava lazima wasanii washirikiane, na sisi hatutaacha kulizungumza kwa sababu wasanii wana ubaguzi. Yaani hiyo lazima hatuwezi kuipinga. Lakini mmoja ya mtu ambaye huwa anajionyesha yuko chini sana ya majanti wakubwa, wasanii wakubwa ni Marioo. Anaweza akapigwa madongo huku, akazungumziwa vibaya huku, still utamwona Marioo anajitokeza kwenye show za hawa watu. Big shout out sana Zombie. Zombie ni producer mkali sana. Ni producer ambao sasa hivi anakuja kuishape game kwa namna anavyotaka yeye. Kuna show zake alikuwa anaandaa kidimbwi wapi Marioo alikuwa anaenda. Of course alikuwepo pia na Moko, nisimsahau Mocco Genius. Big shout out sana my brother. Zombie alikuwa anahudhuria mara nyingi sana. Lakini wasanii wengi, kwa nini sasa hivi tunaanza kuzungumza? Yaani kwa nini imeanza kuzoeleka kuwa mada? Yaani kwa nini imekuwa common kusema eti Marioo hasapotiwi na wasanii wakubwa? Kwa nini inakuwa common hii? Hiyo ni alarm kwamba Marioo kaanza kuwa msanii mkubwa. Kaanza kutishia amani nafasi za wasanii wengi wakubwa. Yaani tutaiangalia in positive way, lakini ukija kuchimba ndani kuna kitu watu wataki kukizungumza. Tutaongelea tu juu juu, inawezekana walikuwa busy. Inawezekana. Unataka kuniambia kwamba Marioo huwa hawi busy kwenye matukio yao, ila Marioo akiwa na tukio wanakuwa busy. Ukija kwenye jicho la kibiashara, jicho la kibiashara ni kwamba wasanii wanaanza kuhofia ukubwa wa Marioo. Hiyo ndio ukweli. Kwa wanaamini unapoenda kwenye matukio ya Marioo unaenda kumkuza zaidi, na ndio ukweli. Hatuwezi kulipinga hilo. So kija kuangalia kiundani, kuna wivu, wivu wa maendeleo, kuna chuki ya kimaendeleo, kuna watu wanahofia. Unataka kuniambia kuna sababu gani wasanii kwenda kumsupport Marioo tukio kubwa la ile la uzinduzi wa album? Of course AY alikuwepo, big shout out sana my big brother AY. Mwana FA mheshimiwa alikuwepo pia. Hivi kuna mtu katoa kolabo kubwa kama Omari currently sasa hivi kwa wasanii wenzake, kampa kolabo kubwa sana Alikiba Sumu. Au ndio ukweli bwana? Alikiba na power yake kiukweli, lakini kuna dunia ambayo Alikiba alikuwa haiamini, ila Marioo kaja kumwaminisha kwa watu. Huo ndio uhalisia. Sio kwamba Alikiba ni msanii mdogo, but kuna namna Alikiba alikuwa na misimamo yake ya kimuziki, lakini Marioo alikuja kumbadilishia upepo Alikiba kimuziki. Na even Alikiba anakubali miaka yote kwamba hivi ngoma ambayo ilikuja kumleta kwenye ulimwengu wa mapiano ya Sumu, Marioo aliandika kwa 80%. Kolabo ngapi Omari kafanya na Harmonize zimeenda? Kolabo ngapi Omari kafanya na Bill Nass zimekuwa kubwa? Kolabo ngapi Omari kafanya na Darasa? Eh? So kolabo ngapi Omari kafanya na kina Abby Chams? Unataka kuniambiaje? Hawa wasanii wote wasingetakiwa kwenda kumpa company Marioo? Kwa nini hawajaenda kumpa company Marioo? So hii game kama tunataka kweli tuendelee. Yaani unajua wenzetu wanavyo win, mwenzao akiwa na jambo lao wanalifanya la kwao lote. Wanalivalia njuga. Jambo linakuwa kubwa. Wanamuinua msanii mmoja, next time wanamuinua msanii mwingine. Huwezi kuwa mkubwa kama even kwenye event zako wasanii wakubwa hawaji kukupa company. Maana yake ni kwamba kuna nguvu wanaipunguza. Lakini pia Wakiamini kwamba kuna namna wanamnyong'onyesha, lakini kumbe kuna namna wanampiga hatua kubwa. Confidence anayoitengeneza, tengeneza confidence kubwa sana kwenye game. Anaiona nafasi yake kwenye game bila kuwepo na hii company yao watu, mimi ni nani kwenye hii game? Ameanza kukiona hicho, amekuwa na power kupitia nguvu yake mwenyewe, ameanza kuona nafasi yake iko wapi kwenye game. So hiyo ni hatua kubwa sana. Tunaweza tukazungumza kwamba apewe support, anaonyeshwa na anaonyeshwa, lakini hiyo ni moja ya njia ya kujipush kwenda juu zaidi kimuziki, kuiona nafasi yako kimuziki kwenye game ya Bongo Flava. Kumbe unaweza kufanya hata bila mtu fulani. Hiyo ndiyo pointi. Una uwezo wa kufanya muziki mkubwa na show kubwa bila watu fulani. Marioo katoa album kubwa, international album. Ni yeye tu kucheza step zake kwenye kupeleka muziki wake kimataifa, yeye tu. Lakini trust me, kwenye hii game ya Bongo Flava kuna utando fulani wa wivu na chuki za kitoto sana kwa wasanii wetu. Yaani zipo hadharani. Yaani kuna msanii, kuna aina ya wasanii fulani wakiwa na matukio yao wanataka kila msanii aparticipate, waonyeshe kwamba wao wanapendwa. Ila wao wasanii fulani wakiwa na matukio wanajiondoa, wakionyesha sisi ni wakubwa, tuwezi kwenda kwenye tukio lake. Sio fair. Yaani hapa inasubiriwa Marioo atie comment tu kwamba siji kusapotiwa ili aonekane Marioo anawahate kaka zake, Marioo ana kiburi, Marioo ana dharau. Hiyo ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Sio fair kwenye game. Na hii itaathiri wote, wasanii wote, sio Marioo tu. Inaathiri kila mmoja. Hamwezi kuendelea kimuziki kama nyie wenyewe mnachuniana, mnaoneana wivu, mnaoneana roho mbaya. Hamwezi kupiga hatua kwenye game. Kama mnataka game ipige hatua, lazima nyie wenyewe wasanii mshirikiane. Huu ni wakati wa Marioo. Yaani tukubali tukatae, hatuwezi kulipinga hilo. Huu ni wakati wake. Cha msingi ni kushirikiana naye tu. Sasa hivi ukienda mtaani, nyimbo za nani zinasikilizwa zaidi? Yaani ukienda mtaani huwezi kumwepuka Marioo. Utakutana na Soba, utakutana na Wangu akiwa na Harmonize, utakutana na Salio, utakutana na Nairobi, utakutana na Dar es Salaam, utakutana na sio wimbo gani, huwezi kumwepuka. Inahitaji ushirikiano. Mimi nilipenda sana love ya Chino pamoja na JAIVAH. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Kama JAIVAH, Chino, Marioo wakaamua kufanya muziki pamoja kama walivyokuwa wanafanya zamani, hii game ya Afrika Mashariki wataiendesha wanavyotaka. Wakitoa tu ule utoto ule, maana kuna utoto unaendelea pale. Utoto ukiamini ukitengeneza bifu na kuwa mkubwa. Kama wataacha huo utoto wakashirikiana kimuziki, Chino, JAIVAH na Marioo, hii game wataiendesha wanavyotaka. Hakuna upande utawagusa Afrika Mashariki hii. Chino, JAIVAH, Marioo wakaamua bwana, tufanye biashara, kila mtu ashinde mechi zake. Shida ya vijana, moja atakuja kujiona mimi mkubwa, tawakuza watu fulani. Hilo ndio tatizo la wasanii wetu. Mimi mkubwa nitawakuza baadhi ya watu. Kama wataamua tufanye biashara ya muziki, hakuna watu watawakamata wale machalii. Marioo, Chino pamoja na JAIVAH, upepo wao kwenye game ni mkubwa mno. Juzi kwenye show ya Marioo, baada ya kupanda JAIVAH akapanda Chino, akapanda yakawa yupo Marioo na S2 Keys, atmosphere warehouse ilibadilika, ili change total. Kuna vitu vya kuboresha kwenye muziki wetu. Marioo ana mapungufu yake, sisema Marioo kafanikiwa. Chino, JAIVAH wote wana mapungufu. Kama wataamua kufanya biashara ya muziki, wakaandaa even tour yao, imagine kwenye tour ya JAIVAH, Chino na Marioo, wakaandaa tour wakazunguka Tanzania na East Africa. Hawa jamaa ndio wataireni game ya Afrika Mashariki. Kama wataamua kufanya biashara ya muziki, upepo wao ni mkubwa sana kwenye game. Wawaze kwenye upande wa business, wasiwaze kwenye upande wa personal issues. Hao jamaa watairani game ya Afrika Mashariki. Niamini mimi, tunaongea hapa. Lakini shida ni kwamba kila mtu ana interest zake, kila mtu anataka kitu anachotaka. Wana utoto mwingi, kuna utoto mwingi kati yao.
Ni ngumu sana kuirun game ya Bongo Flava. Lakini laiti kama wakiamua, wale jamaa watarun game hii ya Afrika Mashariki, sio Tanzania, East Africa. Wana nafasi kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi. Basi tu kuna utoto mwingi unaendelea, lakini nafasi yao ni kubwa sana kama wakiamua kufanya muziki wa biashara, wafanye biashara.